Yes, ni aje watu wangu, story kutoka hapa Marekani. Bado naendelea kuwachapia story ambazo wasee ukikuja hapa Marekani kama wametoka, especially the foreigners ama immigrants, wanakuja hapa wanapata vitu hawakuwa wanatarajia ama vitu ambazo hawangetarajia. Kwa mfano, msee anakuja hapa, tuongelele wa mama, women, ladies. Mademu wanakuja hapa, unajipata tu umekuja na msee wako kutoka Kenya, mnapendana, mnakuja mnaishi vizuri, but tamaa ni mbaya. Unapofika hapa unaanza kuona, oh, kumbe kuna watu wengi ambao wanatengeneza pesa kuliko huyu mzee wangu. Kumbe kuna wasee wengi hapa nje wako na domob. Na kwa mfano pengine nyinyi mlikuja na green card. Unajua ukikuja na green card unakujanga kuanza like from zero depending na profession yenye ulikuwa. Lazima ukuje uanzie from somewhere, uadjust, then uanze kufanya kazi ambayo unaweza earn some good money. So mama wengine wakikuja hapa wanaona, oh, kumbe mzee wangu anatengeneza pesa, lakini yule msee pale kazini ananitaka anatengeneza pesa zaidi. Cause unaweza enda ukaambia, ukaanzia, cause ukifika unaweza enda ukaanzia minimum wage jobs. Tuseme ukikuja hapo unapata unalipwa kama $15 per hour. Lakini pale kazini kuna mtu analipwa $60 per hour. They deserve it, they have worked for it. Na ule mtu anataka bibi yako. Bibi yako kama ni mtu wa tamaa, atayumba yumba na ataangukia kwenda kule. So imagine wewe unang'ang'ana na $15 per hour na unacater for almost everything in that house na mnasaidiana cause si rahisi kufanya peke yako. Mnasaidiana kwa hiyo life, alafu unashtukia unasikia bibi yako alikuwa na nani, bibi yako alifanya nini, like unasikia morale imeshuka. So unaweza enda ukamuuliza mama nani, mbona nasikia hivi na hivi na hivi? Unaona mahali tumetoka, tulikuja hapa tukiwa na azimio la kuendelea na tulijua tukianza life itakuwa ngumu, lakini vile unavyofanya si vizuri. Hebu tutulie, tulee watoto wetu, hata sisi tutafika hapo. Sometimes kuna watu wataelewa na watasema okay, I'm sorry, alikuwa ananikatia but mimi sikumkubali nini nini. Kuna wengine watakwambia I'll do what I can do to make sure like I bring something in this house. Na ukiona imefika hapo unajuanga hapo relationship hakuna, life hapo hakuna, like it's hard. So unasema okay, ni sawa, I'm sorry, mimi nilikuwa nakwambia kwa sababu ya familia. So inaenda inafika hivyo, alafu inakuwa mazoea, ile familia inavunjika, like mnaachana, kila mtu anakanyanga njia yake. Like ikifika hapo inakuwa ngumu sana, cause unapotoka kama mwanaume kwa nyumba yako inamaanisha yule mwanamke atakupeleka kwa child support. Akikupeleka kwa child support, wewe utakuwa unamlipia rent na unachunga watoto, ama mtaambiwa venye mtakuwa mnalipana pesa, cause lazima uchunge watoto wako. To make it worse, yule jamaa wa kule kazini mwenye ulikuwa unaona, yule jamaa mwenye ulisikia anaanza kuwa kuja anaishi hapo kwako. Na kitu moja about here, ukiambiwa achana na huyo mtu, achana na huyo mwanamke, achana na huyo msichana, they never expect to see you there. Ukionekana hapo kwa nyumba yake or anything to do with that, unakuja unashikwa. So unaweza kuwa unapitia hapo unasema jameni, hii ni ile gari yule jamaa mwenye nilikuwa nasikia alikuwa anamkatia kule kazini, siku hizi anakuja anaishi hapa na mimi bado naona nalipa rent. So unapata watu wanakasirika sana, na wakati mwingine hautaki kureact because ukireact unaweza jipata kwa shida. So msee anavumilia, anajikaza, anajaribu kuignore, but inafika mahali you can't ignore anymore. Jamaa anaanza kuconfront bibi yake ama anatime bibi yake, eh? Anampiga panga, anampiga risasi. Cause tumekuwa tukisikia cases kama hizo zikiendelea, not necessarily za watu wa nyumbani but from anywhere. Hata hapa ukifanyia msee hivyo muachane, alafu msee mwingine aanze kuja hapa mahali analipa rent, anasema hiyo haiwezi, hiyo haiwezekani, siwezi kuwa nalipia mwanaume mwenzangu rent anakuja kuishi kwangu na anakaa na watoto wangu na bibi yangu huwa haniongeleshi. Unaona, watoto pia kuwaona ni shida, inakuwa ni noma. Ama wale wengine wanaelewananga, oh, utakuwa unaona watoto hizi siku hizi siku. Hiyo siku nyingine akienda kuchukua watoto, anaenda na bunduki anaua mama na watoto. Unaona, so inakuwa ni hasara. So ndo nilikuwa nasema manzi, ikifika hapa lazima tujichunge. Like lazima ukuwe cautious. Ukifika hapa tosheka na mtu wako ambao uliyekuja naye. Amini unaweza anzia from zero ukaenda juu. Anzia mahali ulipo. Be patient. Cause tukuulize, ungekuwa uko nchini kwenu mahali ulitoka, si ungekuwa mna survive na huyo mtu wako? So ukifika hapo upate opportunity, Usichukulie advantage in a negative way. Just be calm, do your own things na mambo yako itakuwa sawa. Na nyinyi wanaume, ukipata mtu kama huyo, kama kuna venye mnaweza achana tu roho safi, isifike mahali unataka kuua mtu ama unataka kurevenge, useme tu kama ameamua hivyo, mimi acha aende. I'm not fighting for anything, I'm not fighting with anyone, I just want my peace, I just want to hustle and do my best. Wakati mwingine huwa tunasema afadhali hata kulipa child support kuliko kuua mtu ama kuua watoto wako, cause it gets crazy. Unasikia msee alijiua, aliua bibi yake, akaua watoto, akajiua. So how does it benefit us? Inakuwa ni hasara. Mmekufa, watoto wamekufa, so what happens? Wengine wameua bibi alafu wamejiua, so watoto wamebaki bila mtu. Unaona, sometimes I know life can be difficult because people undergo a lot of mental issues, especially when stress piles up, it becomes depression. But you can always get a counselor, you can talk to them, you can always look for someone to speak to, because when you keep this to yourself, it's not easy. And you know, here people are working like every day, mtu anaenda kazi huku, anaenda kazi hapa mpaka saa 8, na kutoka saa 10 mpaka saa 4 usiku atakuwa kazi kwingine. So hizo masaa 2 ama 3 anapata hapo katikati, kama ana shughuli nyingi ni akuje alale, apumzike like 1.5 hours, aingie kazi nyingine. Na akikuja hiyo saa, akitoka kazi saa 4, pengine afike saa 5 ya usiku, alale mpaka 6 in the morning, atayarishe watoto waende shule, na pengine saa 4 ataenda job kwingine mpaka saa 12. Unaona, like life iko hivyo. So tukifika hapa, acha tuongee lugha moja, acha tusaidiane, acha tusapotiane. Like ukifika hapa mazee, mambo ya watu achana nayo. Ati nani wanaishi vipi, nani wanaishi vipi, au ni wao, kuna vile wamejipanga. Nyinyi jipangeni vile mnataka muishi life yenu. Cause hata kama tunaweza kuwa tunapitia shida hapa, tunaweza kuwa tunapitia changamoto, hizo ni za kinyumbani, nyumbani kwangu. Na wewe pia kama unapitia changamoto, hizo ni zako. Haimaanishi sababu tulikuja the same way, shida zenye unapitia ndizo unapitia. Manze, kila mtu anapitia shida yake. Kukaa pamoja is the main thing. Kaeni pamoja, ongeeni, like live like a family. Na unajua watoto kama mko nao wanawaangalia, so show them how to live with love. Show them how to live with other people, and from there they learn a lot. That's all I can say when it comes to living here in the United States of America, especially if you are new. And for those who are preparing to come, we wish you all the best. May God guide you to get to this place, and then everything will fall into place. Thank you.